Wasalimu katika jina la Yesu. Ya, mimi ni yule yule mama wa Kibaha nayemilikiwa na kijana wangu wa miaka 19 handsome boy Lucas Mwalongo. Sasa leo nataka kuzungumzia kwa habari ya mada ambayo tulikuwa nayo pale Dadas EATV. Watu waliuliza pale kwamba je, mchungaji, ni sahihi mwanamke au mwanaume kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa? Mimi nikasema hapana, lazima kuweka mipaka. Kwanza ilikuwa ni kwamba yani ni mipaka ipi tuweke katika mahusiano kabla ya ndoa? Moja, nikasema ni kuto kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Sasa tukazungumza pale, tukasapoti pale, lakini sasa lilipoenda kwa jamii kwenye mitandao, wako wengine wakasema kwamba haiwezekani kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na wengine wakasema kwa kweli hiyo ni sawa. Sasa leo nataka tudiscuss mimi na wewe kitu ambacho kilinishangaza, ambacho nilikishangaa, niliona ni maajabu saba ya dunia, pale ambapo niliona mpaka wanawake wanasema hivi, utamjuaje mwanaume kwamba wewe ni mwanaume lijali? Lijali eh? Mwanaume ni lijali, yani yuko vizuri, mtajuaje? Haya dada wewe ambao unasema utajuaje kwamba huyu mwanaume ni lijali au sio lijali? Sasa je, ukijua kwamba huyu ni lijali, ukamuonja ukajua kwamba huyu ni lijali na asikuoe, sasa ni wangapi utatembea nao ambao unataka kuhakikisha kwamba mwanaume ni lijali? Utapata malijali wangapi? Na watakuoa malijali wangapi? Na uone kwamba utakuwa umejiharibia. Mimi imenishangaza kwamba mpaka wanawake na wenyewe wanashadadia kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Sasa haya, ulikuwa na huyu Juma akakuchumbia, akasema tufanye tendo la ndoa, dada ukakubali ili uone yukoje. Wengine wanasema mama mchungaji, lazima tuone mtu yukoje, maana wengine sijui vibamia, wengine sijui nini, tunataka kujua mashine sijui na nini. Sasa ndugu yangu, utajua mashine ngapi? Utajua mashine ngapi dada? Ay, umejua ya Ali hajakuoa, umejua ya Juma hajakuoa, umejua ya Joni hajakuoa, umejua ya Prosper hajakuoa. Sasa dada, utajua mashine ngapi? Nakumbuka wewe ni mwanamke, unachakaa. Unachakaa. Sasa leo nikasema nimeshangaa. Lakini kuna watu wakasema mama umeongea ni kweli. Sikiliza. Mwanaume, nikasema hivi, binti ukijithamini utathamini na utu wako. Binti ukijithamini utathamini utu wako. Kwa sababu mtu ambaye anatakiwa ajithamini, mtu ambaye anatakiwa akatae ni mwanamke. Mwanaume anaweza akafanya hivyo mara na watu wengi tu. Lakini wewe mwanamke ambaye unajithamini hauwezi kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati na ukasharadia kabisa. Haya, huyu amesema tu umeenda umefanya naye tendo la ndoa. Haya, umefanya nao wangapi? Na utafanya nao wangapi? Na utakuwaje? Kwa hiyo mabinti zangu, mimi nataka nizungumzie sana kuhusu mabinti zangu. Mabinti zangu, usikubali kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Kabla hujafunga ndoa usikubali. Lakini pia kuna watu ambao wanasema tuzae. Mimi siwezi kukuoa bila kuzaa. Utazaa na wangapi? Na huyo sasa naye anasema anataka kabla ya kuolewa kufunga ndoa uzae naye. Sasa binti yangu, utazaa na watu wangapi? Utazaa na watu wangapi? Kwa lazima sisi wa dada tujiheshimu. Mabinti zangu wa kike, jiheshimu. Ninawaomba usikubali. Watu mwingine anakuwa mtu mwingine tu anasema ngoja nikwambie kwamba nitakuoa, lakini kumbe hana mpango wa kukuoa, ila anataka tu afanye na wewe tendo la ndoa. Lazima ukiingia ndani aseme kwa kweli udada nilimpata kwa mbinde, yaani nilijitahidi. Kwa hiyo leo nataka sasa tu discuss wote, kila utakayepata clip hii, hebu tu discuss. Wewe unaonaje? Ni vizuri kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa? Na sio mpango wa Mungu jamani, sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Na nikwambie ziko athari za kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mwanaume mwingine anasema wewe ni wewe, nilifanya na wewe tendo, ulikuwa mrahisi tu kanikubalia kufanya na wewe. Unafanya na wangapi? Hata ukiingia kwenye ndoa hata kuamini, kwa sababu kuwa mwaminifu tena hasa ambao mmeokoka, mnamjua Mungu, mnafanya tendo la ndoa kabla ya wakati, mna Mungu.
Unafikiri mwanaume atakuamini? Hata kuamini, ataona kabisa ndo tabia zako. Maana kama unavuavua nguo, ataona ni tabia zako. Mabinti, acheni kuvuavua nguo. Mabinti mliokoka, unajua Mungu anasema nini, dini inasema nini. Tunasema kwamba tufunge ndoa na tufanye siku ile tu ya tendo la siku ile. Najua moja niwaambie, hivi mnajua maana ya kufunga ndoa? Maana wengine watakuwa mjui. Unajua maana ya kufunga ndoa? Maanake kama umefanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, tunabariki ile ndoa, hatufungi. Hey, tunabariki ndoa ngapi wachungaji? Wachungaji wenzangu, tunabariki ndoa ngapi? Kwa sababu kama watu wamefanya tendo la ndoa, ile ndoa haifungwi, tunabariki. Maana ndoa ni tendo la ndoa. Tunapoenda kuwafungisha ndoa, tunaambia jamani, nendeni sasa mkalifanye lile tendo. Tunaruhusu kwa signatory, tunasaini pale cheti. Alafu tunasema jamani, hawa watu sasa sio mwili mmoja, sio miili miwili, sasa ni mwili mmoja. Maanake tunaruhusu kwamba sasa nendeni mkafanye katika utakatifu. Sasa leo vijana wanajifanyia, na nasikia hata kuna wachungaji wengine wanasema usikubali kaonje. Mimi nilishangaa sana mtu alivyoniambia. Jamani, watumishi wa Mungu lazima tusimamie kwenye msimamo wa imani kwamba jamani, tendo la ndoa lifanyike baada ya kufunga ndoa. Na dada unayejiheshimu huwezi kufanya tendo la ndoa kabla. Kabla haiwezekani. Huyo mtu anayesema yeye mnaniuzia mbuzi kwenye gunia. Kwa umeuziwa mbuzi ngapi? Mbuzi ngapi umeuziwa wewe? Kila hii umedesti mbuzi umeitoa kwenye gunia. Hii mbuzi umeitoa kwenye gunia. Sasa utatoa kwenye gunia ngapi? Kwa hiyo ninaomba sana tu discuss hiki kitu. Mimi nachosema kama mama wa Kibaha, ni vizuri kufanya tendo la ndoa baada ya kufunga ndoa. Mungu awabariki sana.